Heavenly Breath TV, welcome home.
Not forgiven, there is no prayer, sacrifice, or anything you can do to God and be accepted. Nataka hapa mshike vizuri vizuri, mjue ni kwa nini mumeomba miaka 20 na huku ndani ya moyo wako unachukia watu. Kuna watu huongeleshi, kuna watu huwezi hata ukisikia wako na shida unafurahi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ningetaka uelewe adui yetu ni mmoja tu, anaitwa Ibilisi. And I want also to understand we have only two kinds of spirit. Works can be a lot, but the spirits are two. There is the holy one and there is the evil one. So whenever you see somebody doing something you don't like, hallelujah, he is possessed by the wrong spirit. So it is up to you now to go before God, hallelujah, and try to rescue your brother and your sister, not to talk about him, ama kumuepuka, ama kusema huyu ndugu mimi sitakangi kuongea naye, huyu dada ni mudaku, huyu dada yuko ABCD. Kwa maana the moment you go before God because of your own needs, maandiko nasema hapa, when you come to me, hallelujah, carrying a lot of gifts kama hizi mumetoa hapa, ukumbuke wewe na ndugu yako mlikuwa na makosa, mnakosana mahali. Hapana, shughulika na mimi, kwenda shughulika na huyo ndugu yako, shughulika na hiyo ndugu yako, alafu tena urudi sasa nitakusikiliza. Watoto wamesema hapa, I think Isaiah 59 and verse 1. The hand of the Lord is not short. Hallelujah. To come and do what? And save you. Neither his ear what? Heavy, that it cannot hear your cry. But your wickedness and your sins have separated you from your God. We separate ourselves here and we start praying, worshiping God throughout the night, and we hate some people. How does it work? Chuki imeingia katika nyumba ya Bwana, hata kwa wachungaji wenyewe. Nikiona huyu anainuliwa nataka kumrudisha chini. And there is something I saw before God. Mimi sitaona nyinyi mmoja wetu akiinuliwa na Bwana nirudishe chini. And I don't care which part of Kenya he comes. Kwa sababu kama anainuliwa na Bwana, who am I? Mimi ni nani kama anainuliwa na Bwana? Hallelujah. Listen to this and listen good, because it is good for your soul. The moment you give yourself to the word of God, you will prosper and you bring much fruit. Tunaelewana? Na ndio sababu Mungu alipeana mambo ya mbegu kupandwa kwa mchanga. Bwana asifiwe sana. Mbegu huwa ni neno la Bwana. Haleluya. Na udongo huwa ni nafsi ya mwanadamu. So kwa hivyo hii inazaa 100 na wanazaa to 30, 70 umepeleka wapi? Wanasema sina school fees, sina hii, sina hii, sina suti mbili. Haleluya. Yaani saa yote unalia, unalia, unalia. Very selfish. A selfish person can never give you anything. Kwa sababu ni yeye tu, yeye tu. Ako na one. Mnajua Dead Sea maana yake ni nini? Ama salty sea? Can you tell us kwa nini ziwa inakuwaga salty? Kwa nini bahari inakuwaga salty?
Bahari inakuwa salty sababu maji inaingia lakini haitoki.
So how many Christians who are salty? Yaani ni kama chumvi hapa, ambaye kwa maana ni kuingia nipe tu, nipe tu, na haitoki. Bahari ambaye iko na mto tu naingia na hakuna sehemu nyingine maji inatokea. Enda kwa Lake Victoria, maji ni mingi na unaweza chota huko kwa sababu kuna mito mingi imetoka. Enda kwa Dead Sea, hata samaki hakuna, hata kaomena, kwa sababu maji inaingia na kukaa. Na wewe mfuko yako kama ni kuingia, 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 ha, utalia mpaka Yesu arudi. Ujaribu kusaidiwa na watu yako wachoke, ndugu zako waje wafanye michango wakusomeshee watoto, Washindwe. Kwa sababu wewe ni kuingia tu. Na ndio Yesu akawakanya, akawaambia hapana, msiwe kama watu ya dunia. Watu ya dunia ni hizi vitu wanalilia saa yote. When I realize that, mimi naweka angalia umechukia. Yaani nikiwa na pesa hapa bibi anakuja anatoa. Hata saa nyingine nikiwa kwa wale kwa mama kawage afata. Kwani umepata haja na kuona unashughulika na kutia? Lakini hakuna vita. Yeye mwenyewe na mimi na hizo pesa. Na mtu haibiagwe na bibi. Unasikia nyinyi wanaume? Niliwaambia hapa, msije mnasema mnaibiwa na bibi. Na mimi nasema bibi wa hapa wote wao waishi, waibe bwana zao. Waibe kabisa. Kama mshahara kakija toa yote. Kwenda fanya shopping. Kwa sababu yeye hakupeangi. Akichukua mshahara yako, yeye iko kwa kazi. Mbona hamuelewi? Yeye iko kwa kazi. Nilimwambia hapa a story. A certain pastor, friend of mine, is now apostle, is a bishop like me, ana makanisa mengi. Alinipigia simu akaniambia leo boma yangu imeharibika. Nikamuuliza Apostle Mwangi, inaharibika namna gani? Nimeenda kwa bank nikakuta bibi ametoa pesa yote. Kwa hivyo nikienda nyumbani huyo ni afunge mizigo aende kwao. Nikamwambia hebu hold on. Nikamwambia hold on. Nikamuuliza nataka ukienda nyumbani ufanye hii mambo mawili. Number 1, uulize bibi alifanya nini na pesa. Number 2, akuambie kama iko balance. Ile mambo alifanya kama iko balance. Ukikuta amepeleka kwao kwa mama yao na ndugu zao, wewe sasa hapo uko na case. Ukikuta amenunua vitu kwa hiyo nyumba, wewe nyamaza. Akalia hapo, akalia. Nikamwambia fanya hivyo. Yeye ni kijana lakini naniamini. Na ni mchungaji mkuu. Akafika kwa nyumba. Akifika na mimi niko na namba ya simu yake. Nikapigia bibi yake. Nikamwambia umepatikana. Nikamwambia umepatikana, be very careful. Ulikula mali ya mwenyewe. Akasema hapana. Nikamwambia wewe usinyamaze. Kama hiyo ndio utakuja kuambia Bwana, wewe iko kwenu. Nikamwambia Bwana akija mwambie kile kitu ulifanya na pesa yo, lakini usiseme, manake umepatikana na ile CCTV. Unaitaka CCTV? Manake aliulizwa na bank manager, huyu mtu namjua? Akasema yeye namjua. Akaambiwa kwenda muulize pesa yako. Kwa hivyo Bwana iko na ushahidi. Kufika kwa nyumba hata hapana kaa chini. Ulienda kwa banki kufanya nini? Si already I had prepared the way. Alifuruta kato. Alikuwa na mimba imefika. Na ameambia mume wake awe ananunua vitu ya kukojea mtoto, anakataa. Saa yote iko busy kwa crusade. Sasa naye bibi akasema, si wewe usiwe sio mrefu kuliko mimi. Sinajua pin. Na ulisahau hiyo kitu, taenda kutoa. Akatoa 30,000. Alinunua vitu ya 20,000 na akaenda akatoa 10,000. Sasa bwana atasema nini? Ataenda polisi gani? Vitu iko wakati yetu sio wenu, mko na mnafuka toka na nini? Siku hizo ni napkin kitu namna hii inanunuliwa in dozens, manake hii lazima ufue kama dasani mbili kila siku mtoto akikojoa. Kwa hivyo ilikuwa nanunuliangwa mingi, amejaza hapo tufurana ya katoto, tuviatu, tu tracksuit ya mtoto, yote imejaa hapo kwa carton. Mzee akaja na ile hasira za kibwana. Kaambiwa pesa yetu, alisema pesa yetu yote iko hapo. Mimi nakwambia mtoto ako karibu kuja na mimi nimejiweka tayari. Si wewe iko kwa Mungu. Si wewe iko kwa Mungu. Na mimi hapa kwa nyumba yako najiweka tayari. Na kile kilibaki ni hii. Na mimi nataka kutumia kwa mambo ya hapa. Mzee hakujibu, hata cheji hakuchukua, akaenda akanyamaza.
After kitu kama 2-3 hours akanipigia akaniambia, wewe you have saved my house. Umesave nyumba yangu. Huyo bibi ni toa kabisa hapo. Nikamuuliza, nikajifanya sijui, nikamuuliza kwani amefanya nini? Amenunua vitu ya mtoto. Oh, kumbe ni wewe ulikuwa umefail. Nikaanza sasa kumkemea. Wewe ndio ulikuwa umefail. How do you go to crusade unasahau bibi yako ni mjamzito? Eh? Chunga nyumba yako, enda kwa crusade. Yote naandamana. Bibi yangu hawezi lala njaa ati nije niwahubirie hapa. Mnanielewa? Lazima nimwachie kitu awe anaku. Ndio nije hapa na afya. Tuko pamoja. Kwa hivyo kitu kiliopo, people don't know how to live. Watu tofauti yenu na wanyama ni kwa sababu mko na akili. Hiyo tu ndio naweza sema. How do you beat your wife? Mtu nakupigia anakuzalia watoto alafu na hata unatoa jasho ukipiga bibi yako. Mwadhani. Kitu ambayo umeletewa na Bwana kikiwa prepared, kikutoe stress. Wakati ma stress inakuja, bibi anakuhug na kuuliza bwana yangu kumetokea nini kazini? Kazi ilikuwa mbaya lakini sasa Bwana anakuambia tulia. Maji iko ya kuoga hapa, chai iko hapa na kila kitu ya kula iko. Unaongeleshwa lugha ambaye dunia huko haipeani. Listen to me, nyinyi ambaye mnapenda mama zenu kuliko bibi zenu. Biblia hii inaandikwa uache baba yako na mama, ushikane na bibi muishi. Watu wengine mshahara yao naenda ushangu, bibi nakaa hapa na shida. Nikisikia complain yenu nyinyi ati ulipeleka pesa nyumbani bibi akalala njaa, I know you are not already a Christian. Wewe umeanguka kabisa. Wale wanakula ile bibi anabakisha. Hakuli ati bibi mama yako ashibe, bibi yako alale njaa. It doesn't operate. Si yeye ana bwana yake, baba yako. Si yeye iko na bwana. Mama yako iko na bwana, tafadhali. Bwana hiyo, maandiko hii inasema mwanaume yote anashindwa kulisha bibi yake ameshindwa na kafiri. Hiyo ni neno la Bwana. Mtu akiwa anashindwa kulisha bibi yake, yeye anashindwa na mtu hajui Mungu. Mnichukie vijana. Haleluya. Kwa hivyo Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe tunasemeheana. Kusemeheana ndio kunafanya boma ikae. Hakuna mwanadamu anaweza kuwa kama malaika. Lazima bibi akose, lazima wewe ukose. Na ni makosa isiyo ya kifo. Makosa ya kifo ni ile wewe unaielewa kutoka ndani ya nyumba na kufanya mambo yako. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee Mark 11:25. Mimi nataka mkiomba maombi yenu iwe effective. Hapana piga bibi nyumbani alafu uje uke uanze kuongea na lugha hapa. Nimesikia lugha nyingine hapa ikiongelewa. Punda punda. Uje useme hapa punda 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 punda. Na umechapa bibi huko kwa nyumba.
Amen. Amen.
Hebu soma Mark 11:25.
Tunasoma Amen. Tunasoma kitabu cha Marko kifungu cha 11 mstari ni wa 25. Neno linasema hivi: nanyi kila msimamapo kusali, sameheni mkiwa na neno na mtu yeyote, ili naye Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nyinyi makosa yenu.
Nataka nisomewe na Kiingereza. Where are you, Pastor Sioma? Keti tu chini. 11:25 Mark.
Yes, Mark 11:25. And when you stand praying, forgive if you have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses.
Amen.
Unaona, umelala hapa. Haleluya. Na umegombana na kila mtu. Roho yako inajaa chuki. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua kile unafanya ni kama mtu anafunga, yani unafunga lakini ni mwenye dhambi. But you know, umesikia ingine mpaka ufunge. Sasa wewe unafunga na una makosa kubwa na mengi. Sio inaitwa hunger strike. Hiyo sio kuomba, naomba ni hunger strike. Kwa hivyo our relationship jameni, our relationship, hata mimi na wewe. Niliambia watu tukiwa huko Kingston, hata mkisikia nimeambiwa nimelala hapa Kingston, mimi siwezi kugombana na mtu. Mambo ni mawili. Kama nimelala kweli Kingston, haleluya, najua Mungu ametoa ukweli. Unasikia? Mtu akisema mambo yako na ni ya ukweli, we hapana sengenywa, ni Mungu ametoa. Acha hapo nirudie. Ukilala Karumaindo uonekane, watu waongee, sio kukusengenya, wanasengenya, wanasema ukweli. Na vile wanasema ukweli na ni mbaya, unakasirika. What are you supposed to do? I'm teaching you relationship. What are you supposed to do? To go and fight those people who are talking about you. You are supposed to understand that now God has left, has released your conduct to be known. Tabia zako Mungu amewachilia zijulikane. Kwa hivyo what you're supposed to do is to go down on your knees and repent your sins. Usigombane na mtu. When you have totally repented and forsaken, God will restore. Praise the Lord. The joy of salvation. Na utaendelea na kuwa mwokovu. Ikiwa si ya kweli, still don't fight. The Bible says the battle is the Lord's. Vita huwa ni ya Bwana. Usipigane na mtu ameongea habari mbaya yako. Ambia Bwana on your knees. Bwana, umesikia vile wanasema. You are my witness. Mimi sijafanya hivyo. Hiyo kitu mimi nafungiwa, hata nikifungwa kwa jela, you are my witness, I have never done it. Na unanyamaza na unasikia moyo wako unajaa amani. When you want to know that God has forgiven you, you experience a lot of peace in your soul, in your spirit. Tunaelewana? Hapo ndio najua Mungu amekusamehe. When you are troubled, kuna kitu huja make right with God. When you are fearful, nataka muelewe, fear is a weapon of the enemy. Akikukumbusha yale umetenda. If you have confessed your sins and you have forsaken them, don't let any other spirit remind you what you did. What actually happens when you remember an evil thing you did, you feel bad and you cannot worship or praise God in well, utakuwa na shida. Kwa hivyo ukisikia kuna kitu inakukumbusha, oh, ona kuja kuomba hapa, si wewe ulifanya, ulifanya, ulifanya. Na wewe ulifika wakati ukasema hii nimeona ni mbaya na sitarudia tena, na umewacha. Hiyo roho inakuja kukuambia wewe uko namna hii, irebuke. The person you are talking about is not me. Praise the Lord. Yule mtu ambaye wewe mwenyewe unaongea habari yake sio mimi. I am now somebody else. Mimi ni kitu kingine, sio yule ulikuwa unachezea chezea. Na ndio sababu hapa iko na problem. Ukiwachana na mtu 2 years, na mimi nita address wazee wa kanisa na wachungaji. Mtu akikaa 2 years hajakuja kanisa, pana kimbilia kumulete kwa madhabahu. Pata ushuhuda wake kwanza. Upate ushuhuda wake kwa? Ukishapata ushuhuda wake ndio sasa utampokea kama ndugu. Unajua hapa Nairobi kuko na mambo mengi. Sema mambo mengi. Mimi nimekuwa nikienda manyumbani ya vijana. Can I have 2 young people here? Kujeni bila kuambiwa na mtu. Kuja, 2 young people here. Kimbia hapa, 2 young people. Gender tofauti. Moja imefika. The other gender come. Are you brother and sister?
Wewe rudi. Ingine ikuja, good. Angalia watu. Now, we used to do this so as to save the kingdom of God and to save the church and the ministry. Huyu amekuja akaniambia, mchungaji, nimepata muujiza. Si yule ni muujiza? Si wanasemaga muujiza? Inaitwa muujiza. Muujiza. Mbona mimi nashindwa kusema? Okay, wacha niseme na Kiingereza, miracle. Amepata miracle, si ni kweli? Sasa ile kitu mimi nafanya, kina dada nachagua akina hawa dada wako hapa, wanafuata huyu, huyu anatoka M. Tunawapatia fare, wanaenda mpaka M kwa baba ya huyu. Si tuko Nairobi? Angalia hapo na watoto wangapi huko. Na huyu naye anatoka upande wa Machakos. Tunatafuta wazee wawili wanaenda nao huko, wakajue kama huyu aliwacha bibi huko akija Nairobi. Manake tuligundua tunaunganisha mabibi ya watu na mabwana ya watu. Unasikia? Edeni mkae asante. Tuligundua tunaunganisha mabibi ya watu na mabwana ya watu. Sasa one day I happened to be one of the mzee ya kwenda Ukambani. Tulipofika tutoto tuwili tukakimbia. Tukaruka kwa yule mama tumekuja naye. Akatutupa. Akaulizwa na dada yake, mbona natupa watoto yako? Tukaulizana, kwani hii watoto ya nani? Si huyu ndio mama yake, huyu mmekuja naye. Na yeye hajatuambia yuko na watoto wangapi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapa Nairobi ni rahisi sana kuunganisha ndoa ya watu wawili walikuwa wameoana na watoto wangali wako nyumba. Kwa hivyo ndio naona ndoa ya kukutana hapa Nairobi na kuingia kwa nyumba na kudeclare mumeoana, hiyo sio ndoa. Vile uliingia kwa nyumba ya mtu rahisi, kutoka ni pia ni rahisi. Hey, unanisikia? Kuingia ni rahisi, si uliingia ukalala ukawa bibi. Kwa hivyo kutoka bila kuwa bibi ni rahisi. Na hakuna kesi. Manake hakuna witness. Hakuna witness. Witness ni wewe na yeye. Kama mmoja na declare ya kwamba sikujui, nani atasema anakujua? Na watoto ni innocent, hawaongei. Kwa hivyo behavior na conduct please ya Wakristo. Niliwaambia hapa, nilikutwa na mtu, tulikuwa ni watu wameokoka, lakini tulikuwa na michezo sana pale mwanzo. Sasa huyo kijana alikuwa anacheza gitaa mahali kama hapa, na mimi ni chemanzi ambaye ako laini vizuri. Ningefika mahali ni kule vitu. Bwana asifiwe sana. Sasa recently anakumbuka hiyo mea, ananiambia ako na cheki, anataka iandikwe in my name. Amefanya kazi kwa serikali na ikiandikwa jina lake ataonekana kama analipwa mara ngapi. Kwa hivyo kwa vile anajua mimi ni mwaminifu, ile wakati cheki iandikwe mimi, niende nitoe pesa nimulete, lakini mwenye cheki ni nani? Ni mimi. Sasa cheki ikiandikwa kwa jina yangu na kipande yako, si cheki ni yangu. Kama ni ya kuibiwa, nani atashikwa? Hii simu yako, mtu akikwambia, oh, yangu imepoteza network, lete hii yako nipatie yule anilipe pesa ambaye alikuwa nazo zangu, lakini simu yangu imeharibika. Usikubali kitu kama hiyo. Mwambie agojee yake ipate network. Unajua what will happen? Inaweza hiyo kuwa ni pesa ya magendo. Ikifuatwa iliingia kwa simu yako. Akisema hakujui, wapi witness? Sasa wanaenda maximum committee. Kufungiwa huko ndio uliua mtu na ukaletewa some of the money ile iligawanwa. Tuko pamoja? Sasa yule mtu nilimwambia, ile mzee mlikuwa naye huko siku hizi haishi.
Mzee huyu sasa naitwa Doctor. Doctor Bishop. Ati miaka 20. Ati nikamwambia, I had a ministry. Praise the Lord. And I'm a God-fearing person. Mimi sijui umetoa pesa wapi. Why can't your wife receive the check? Si yako na bibi, bibi andikwe check. Kwa hivyo mkiwachana na mtu mpaka ujue testimony yake. Otherwise unaweza simama na mtu akija kuwekwa pingu muwekwe pamoja. That's why the Bible says utoroke njia za wale watu wanaitwa watu ambaye hawapendi neno la Bwana. Utoke kwa njia zao. Praise the Lord. Hakuna, please, maombi unaweza simama naye kwa Bwana na unanibeba kama adui yako. Unabeba ndugu yako kama adui yako. Let me tell you why the Bible says you pray and don't receive because you pray amiss, so that you may misuse the money in your own selfish ways. Bwana asifiwe. Na ukiona mtu nachukia mwingine hata kumsalimia hawezi, is not a child of God. Sema amen. And that is the pure truth. Hebu soma Romans